Good morning everyone, na amini mko poa na naamini wote mnaendelea vizuri vizuri kabisa. Jana tulikuwa kwenye signal group tulikuwa na hii trade ya EURUSD peke yake ambayo tuliingia kwenye saa 2 kamili asubuhi. Hii ni trade ambayo tuliingia kwenye saa 2 kamili asubuhi na imekuja kuhiti take profit kwenye around saa 12, saa 12 hivi kabla ya saa 1 ndo ikawa imehiti take profit. Kwa unaweza kukuta ni trade ambayo tumeshinda nayo siku nzima, almost ni masaa kama 10 hivi. Unaona tumekaa nayo masaa 10, just imagine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, lisaa la 11, ya masaa kama 11 hivi. Umeona tumeshinda nayo jana. Unaona, kwa hiyo you can imagine the way jinsi soko lilivyokuwa liko very slow, na tulisema kwamba tunaweza tukapata counter trend move ya kutuleta hivi, kwa sababu ukiangalia trend ya kwenye 4 hour time frame, I mean ya EURUSD kwenye 4 hour time frame ilikuwa ni very strong bullish trend kama unavyoona hivyo. Kwa hiyo tulivyopata hii trade ya counter trend ndio ikatuleta huku. Lakini trade nyingine ambayo nilikuwa nategemea kuichukua ilikuwa ni ya GBPJPY, ila kwa bahati mbaya hii trade hatukufanikiwa kuichukua. Hata mimi mwenyewe sikuichukua, japokuwa nilikuwa nimeshaweka kila kitu kwamba stop loss 35 pips, target ni 70 pips, na hii ni kwa sababu niliikosa, yani by the time natakiwa kuingia au natakiwa kuichukua hii trade nilikuwa tayari niko, by the time natakiwa kuingia hii trade nilikuwa tayari niko nje ya chart. Unaona kuna majukumu fulani hivi nilikuwa nafanya, kwa hiyo hii opportunity ikawa imenikwepa, alafu vile vile sikuweka alarm. Kwa hiyo lakini hii pia hainiumizi wala hainishangazi sana, kwa sababu ninachofahamu ni kwamba kila siku opportunities zinatokea mpya. Hata leo penyewe tunaweza kupata opportunity ya kuendelea kusell hii pair ya GBPJPY kwa siku hii ya leo. Unaweza kupata, naona kuna opportunity hapa ya kuendelea kudrop kuja chini kwenye GBPJPY. Kwa hiyo naona ni kama retracement tena, candle ya leo pia inaweza kuwa ni retracement ya kutuleta chini, ya kufanya correction kabla ya kuendelea na impulse nyingine. Pia nyingine ilikuwa ni setup ambayo nilikuwa nimeshare kwenye public group, unaona public channel ya WhatsApp, nilikuwa ni setup ya gold. Unaona nilikuwa naona kabla market haijaendelea kudrop huku chini, maybe inge retrace kidogo alafu iendelee kudrop, kwa sababu kwenye weekly outlook kama mnavyokumbuka, ukienda kuangalia video ambayo nilishare Jumatatu ambayo inaelezea weekly outlook, nilishare kwamba nategemea gold kumuona akiendelea kudrop. Kwa hiyo nilikuwa nategemea market ingefanya retracement kidogo pips kadhaa kwenye 1 hour huku pips kadhaa kabla hajaendelea kushuka chini around hata maeneo haya hapa juu. Unaona nilikuwa nategemea kumuona gold anaweza ka retrace at least mpaka maeneo haya hapa juu ndipo aendelee kufanyaje kushuka, lakini matokeo yake no one knows the next move ya market itakuwa wapi. Unaona, kwa hiyo market aka drop, kwa hiyo matokeo yake akawa amehiti stop loss. Unaona, lakini hii kwenye group la signal sikushare, na sikushare kwa sababu zangu mwenyewe binafsi, na wao wenyewe kwenye group la signal wanaelewa kwa nini signal za gold siku hizi nimepunguza kushare. Moja ya kwamba ni kwamba watu mle wana mitaji midogo sana, kwa hiyo sitaki kuwapa stress na nini na gold, kwa sababu gold, sifa mojawapo ya gold ni kwamba lazima uwe na mtaji mkubwa. Unaona, lazima uwe na mtaji mkubwa kidogo, tofauti na pair kama EURUSD, unaona USD pamoja na GBPJPY. GBPJPY hizi ni pair ambazo hata bila mtaji mkubwa at least unaweza ukasurvive sokoni, unaona. Kwa hiyo kwa gold bado namuona ataendelea kudrop, na kwa siku ya leo pia anaweza Akadrop zaidi, unaona, akasell za zaidi zaidi na zaidi, kwa sababu amesha break structure hapa. Kifuatacho ni nini? Continuation tu ya kwenda chini. Kwa hiyo gold kwa siku ya leo pia tunaweza kupata setup ya kusell na kuendelea kushuka chini. Alikadhalika na BTCUSD. BTCUSD jana nilisema kwamba anasubiria atatoa confirmation hapa, lakini matokeo yake hakutoa confirmation yoyote. Mwisho wa siku aka break. Baada ya ku break then akarudi, unaona, akafanya retracement then ameendelea kufanya kushuka. Kwa hiyo hapo pia kwenye BTCUSD kulikuwa na opportunity jana, kulikuwa na opportunity nzuri, unaona, kwa sababu pia ukimwangalia huyu still bado naona ana uwezekano pia wa kuendelea kupush kwenda juu unless otherwise a break hii hapa level hapa, manake market imetengeneza higher high, higher low, higher high, higher low, then aendelee kwenda juu. Akifail basi akibreak below hapa, then tutaendelea kumuona BTCUSD anaendelea kufall kuja huku chini, unaona. Kwa hiyo hapa lolote linaweza likatokea. Ngoja tuangalie leo tunaweza tukapata kitu gani kwa BTCUSD. Kwa hiyo sasa ngoja tu shift kwenye analysis ya leo. Leo EURUSD kama kawaida mnavyomuona kwenye daily, kama nilivyokuwa nimesema next week nategemea kumuona akidrop. Kwa hiyo hata vile vile leo baada ya jana candle jana ku close bearish, basi nategemea leo kuona anaendelea ku drop. Na tukija kuangalia kwenye 4 hour, though tupo kwenye uptrend, lakini naona kuna uwezekano wa EURUSD akaendelea kudrop. Kama hii hapa current 4 hour candle ata close hivi bearish, basi kuna uwezekano mkubwa sana EURUSD tukamuona anaendelea kushuka huku chini. Unaona, kuna uwezekano huo mkubwa kwa sababu hata ukiangalia market hii inaweza nikairegard yote kama correction ya kwenye higher time frame, kwa sababu hata ukiangalia market kwenye ukichukua trades sawa, tuna impulse afu tuna correction, tuna impulse afu tuna correction, impulse then correction. Lakini ukiangalia hata hii correction, impulse ambazo market inafanya humu ndani zinakuwa hazina afya. Unaona, hazina afya, yani market inatumia muda mrefu sana kutoka hapa chini mpaka hapa juu. Unaona, ukija kuangalia last week, I mean Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi kwenye hizi impulse, kwa sababu wiki nzima hii tumekuwa tukibuy hizi opportunity. Ngoja nikuonyeshe trades za wiki nzima jinsi zilivyokuwa. Unaona, ukiangalia tuna hii hapa ilikuwa ni trade ya kwanza ya wiki ya kubuy. Unaona market tumetumia muda kidogo mpaka kuja kufika hapa. Alipush kuja hapa juu ni kwa sababu nafikiri kulikuwa na CPI. Unaona, ukija kuangalia another trade ambayo ilikuwa ni siku ya PPI, unaona huyu alihit stop loss. Unaona alitumia muda mrefu sana mpaka kuja kufika hapa juu. Then kuna trade ya Jumatatu. Trade ya Jumatatu ni hii hapa, ilihit target. Trade ya Jumanne ilihit target, Jumatano stop loss, Alhamisi amehit target. Then leo siku ya Ijumaa hatujui itakuwaje leo, tunamtazamia tena kusell baada ya hii current 4 hour candle kufunga, na sasa hivi zimebaki dakika chache tu ili aweze kufunga. Unaona, ili trade iweze kufunga. Unaona, kwa hiyo huyu ni EURUSD pia anategemea kumuona akiendelea kusell, kwa sababu ukiangalia sawa itakuwa ni kama counter trend retracement, lakini daily price amereact tena kwenye hii level ya daily hapa juu baada ya kureact, kwa sababu hapa baada ya alikuja mara kwanza akadrop, mara pili akadrop, mara tatu pia amereact, anaonyesha drop. Kwa hiyo hii anaweza akadrop zaidi. Kwa hiyo siwezi kufikiria kuendelea kubuy, unaona, na wakati price haijanipatia confirmation za kuendelea kubuy zaidi zaidi, inaendelea kunipatia confirmation za kuendelea kusell, unaona. Hata kwenye 4 hour pia price imenipatia confirmation za kuendelea kufanyaje kusell. Kwa hiyo siwezi kuendelea kufanyaje kubuy.
Siwezi kuendelea kubuy kwenye EURUSD. Hata ukiangalia kwenye H1 pia still bado price inaonekana na uwezekano wa kuendelea kufanyaje kusell. Kwa hiyo ngoja tuone kwenye saa 2 kamili tunaweza tukapata kitu gani. Pair nyingine GBPJPY naye anaonekana ataendelea kusell kwa sababu ni daily correction au daily retracement. Kwa hiyo kwenye H4 huku tunamuona kabisa anaweza kaendelea kufanya retracement mpaka huku chini kwa upande wa GBPJPY. Another one ni gold. Gold pia namuona anaweza akaendelea kusell. Unaona pia BTCUSD pia namuona pia anaweza akaendelea kufanyaje kusell. Kwa hiyo karibia pia zote EURUSD ni sell, GBPJPY ni sell, then gold pia ni sell na BTCUSD pia ni sell. Unaona. Kwa hiyo jana tumesell EURUSD pia na leo pia tutasell EURUSD. Kwa hiyo nitashare signal pamoja na setup kwenye group. Kwa hiyo kuwa makini, kuanzia saa 2 kamili signal zinaanza kutumwa. Kwa hiyo make sure unakuwa makini makini kila siku saa 2 kamili. Niwatakie siku njema, make sure una protect mtaji wako kwa gharama yoyote ile.